Basi singe focus na wewe if it is all about money. Unaona?
Sasa nilikupea pesa ikakumeesha kiburi.
Nikikwambia if you are not adding value, sikiza. Nikikwambia if you are not adding value, if you are not, hakuna mambo.
Ukapandisha kiburi ukajua sasa we ni mcute.
Mi hakuna mahali nimejiita cute.
Yeah, back then haukuwa unajitambua. Back then ulikuwa unakaa chokora kwa streets.
Unaona?
Saa hii ni For Pete's sake, I've been so loyal.
Eh.
Ningekuwa nimepata mwanaume juu najua hata huko kuna wanaume tena wanaume wazuri kukushinda. Wanaume wenye rangi, wanaume wameunga misuli, wacha hizi mifupa zako zenye na hesabu. Eh? Wanaume wa kutosha.
Unaona hata
Wanaume wenye wanashinda hizo nguvu za Samsoni zenye mimi unaniongeleshea.
Sikia.
Na nimewaacha just to be with you.
Na hiki kifua ndicho nilipenda.
Then get out.
Kikiwa hakina misuli hivyo.
Mwende. Ah, toka.
Sasa huyu nani?
Mnafanya nini kwa nyumba yangu? Hii masaa Shaban, hii masaa yote nimekuwa kwa mlango.
Huyu nani? Huyu nani?
Hamsikii. Nitoka nini?
Naomba uniambie huyu nani?
Masai no.
Niambie.
Ningoje nini? Mimi nafaa kuwaua nyinyi.
Niambie
I can't get this.
nani?
I can't. No.
Ngoja, ngoja, ngoja.
No.
Lokoboko Masai Lenana. Na jamani, kama na mara ya kwanza, kama kwa channel ya Masai Lenana, hakikisha kwamba jamani, dunga pale kengele, dunga pale kengele, wacha pale comment na useme Masai, tumeona tunataka tufanye hivi na hivi. Unajua kwa kweli mimi napenda mnavyoniambia Masai, maneno yako peleka namna hii, hapo mafanye vizuri, hapo hujafanya namna hii basi. Na mnavyonitazama hapa niko na hiyo wapenzi wawili.
Wapenzi wa gani? Masai unaongelelea? Wapenzi wa gani?
So jamani, unajua
Kuna mapenzi hapa?
hata kama ilikuwepo, hata kama ilikuwepo.
Masai tafadhali. Omit those words from your mouth. Wacha tufanye kitu nimetuleta hapa ama nitaenda.
Pole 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 basi.
Mapenzi haiko hapa.
Jamani, unajua mimi nawaambianga kila siku kwamba mimi nikianzisha maneno fulani mahali lazima nihakikishe kwamba nimeidunga mpaka mwisho na tupate solution. Na mnavyonitazama kweli, they are not happy at all, lakini tunahakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sambamba. Tutari nini nasema nenda kwa Kisungu, wewe ndio mtu umekaa huko majuu sana. Mna reconcile. At least museme hapa tulikosea. Unajua hakuna binadamu mwenye akosangi.
Masai, aki nitaenda.
Hakuna binadamu akosangi.
Nitaenda.
Sasa okay, sawa, pole basi. Sasa my friend, mimi nimeongea na Melanie na nikamubeki nikamwambia tafadhali, tafadhali. Na vile nilikupigia simu nikakwambia tunakuhitaji. Nashukuru kwanza ulichukua muda wako ukanisikiliza na ukakuja. Na mimi hapa nilipo nataka msungumuze. Nataka msungumuze na Melanie at least najua makosa yanatokeanga. Makosa yanatokeanga. Na leo hata mimi sitaki kubonga sana. Sababu leo ni sacha nisema ni siku yenu. Leo nataka nyinyi wenyewe muelezane. Muelezane kwamba useme labda kwa nini uliamua kudunga namna hii, kwa nini uliamua kwenda pande hii. Basi mrembo ako hapa. Naomba wewe mwenyewe ujieleze.
Mimi first off nataka nishukuru the fact that umeunganisha hii meeting. Juu unajua nimejaribu kumfikia for the last few days.
Yes.
Ashiki simu.
Hii muda yote Masai hakuwa anakutaka, hakuwa anataka kuona kamera. Sasa leo hii anashukuru sana umefika. Joke of the day.
Mi sijasema nimeshukuru kamera, nimeshukuru watu tuko hapa. Unaona, I'm not still prone to this camera thing, lakini sasa juu ilianza, acha tu tuendelee. Ile kitu mimi nataka niseme tu Masai, huu msichana nampenda sana, na mi nikiingia kwa ile side nyingine nilikuwa nafikiria we would be okay.
Yes.
You know, we men we are born polygamous.
Yes.
So mi sikuwa nafikiria ingekuwa shida kuleta watatu, lakini juu nimeona imeleta shida and considering sio, sasa tukiwa watatu, third party, that is what I mean, eh?
Masai kulikuwa mpaka na watatu. Kuna watatu.
Tukiwa watatu, unaona, I don't mean tu. Sasa unaona hata ameanza kujijazia, Ile kitu iko ile kitu no, hapo hapo hakuna mambo ya kucheat juu ni venye tu ulinishika before nikuambie, nilikuwa nikuexplainie how it was going, unaona.
A cheat is always a cheat.
So ile kitu iko Masai, mi nataka niseme juu nimeona imeshindikana kabisa na amesema hataki kukua na mwenzake. It's all good.
Yes.
Mimi I'm more than willing to leave the other girl, leave her.
Kila kitu ni focus.
Sasa hapo ndio sasa hapo ndio maanza kuzungumza kama ndume. Unaona sasa hapo maanza sasa hapo tunaweza tukazungumza basi.
Yeah. Yeah, mi sikuwa na shida from the word go.
Hii.
Nilikwambia hata last time, hata uliona nilikula kofi. Hiyo kofi alinipiga
Si kofi, makofi.
exactly, unaona?
Kichapo.
Nilielewa hasira yenye alikuwa nayo hiyo time. Juu unajua ukiwa umeshika mtu mwenye unapenda na umedate for long, huu msichana tumetoana mbali, Masai. Hata akipata hii kazi yenye ameenda Canada, tulikuwa tu na yeye. We were still together. Unaona? So it's not something we've started building yesterday.
Yes.
So her being up to here, I feel like it's a blessing. Unaona?
We've been together hiyo muda yote. We started from scratch, but you had to take advantage of everything.
No, it's not taking advantage.
Na nikufanya nini?
Uelewi ile kitu iko ni ulinishika tu before nikuexplainie.
You took advantage of my heart, of my love for you.
No, if I did singekuwa hapa. Unaona ile kitu iko ni I still love you. Unaona? And I'm more than, and I've actually terminated every contact I had with the other woman. Unaona? So that I can focus on us and build us.
Acha nikwambie Masai, I trusted this guy. So hata saizi matakataka zenye anasema hapa, siwezi nikamwamini tena.
Lakini huenda labda kweli amejiangalia, amekaa chini na akasema kwamba nikiendelea kufanya mambo hii kuna anapoteza.
Anapoteza pesa, apotezi mwanamke.
Si pesa, si pesa. Juu tukitoka Masai, tukijua na huyu msichana hakuwa na kitu.
Inaweza kuwa yeah.
Unaona? Tukijuana we still, nimekwambia we started from scratch.
Yes.
Akienda hii kazi, akiingia hii kazi ya DCI, we were in the making.
Yes.
Unaona? So acha kusema, acha kufocus sana na pesa. Ni sawa pesa iko saa hii. Unaona? Lakini asifocus, asione kama nilimpendea tu pesa. Unaona? Juu kama nilimpendea pesa singekuwa hapo from the word go.
Yes.
Unaona? Ndio namwambia leo, as of we are speaking, I've already terminated every contact I had with Halima.
Oh, ndio niende nitafute pesa ingine tena atafute wengine.
Unaona? No, mbona nitafuta wengine?
So my friend.
I never knew you had an issue with a second lady in the house.
Ah. Then why have you always been hiding it? Hiyo muda yote nikikuvideo call, ulikuwa tu naye kwa nyumba, mbona hujai niambia?
Kuna vitu huwezi ongelesha, kuna vitu huwezi ongelesha mtu kwa video call.
Ungeniambia peupe. Haya, wakati nilikuja.
Unaona?
Hey.
Masai, huu msichana tulipatana na yeye one on one.
Ah.
Tulijuana na yeye physically.
Yes.
Sikumjulia video call ama online. So utaexplainia aje mtu online ati umwambie kuna mtu mwingine? Si lazima ugojee afike Kenya.
Masai,
Yes.
Unaona?
wakati nilifika tulikuwa na wewe airport, si ndio?
Yes.
Alinikujia, si ndio? Lakini after kunikujia alinipeleka wapi?
Wanasema alianza kuleta, oh, sijui tuende mahali kwanza tutulie, to have a time.
Exactly.
Yes.
Kama alikuwa anataka kuniface kwa macho aniambie kuna mwanamke mwingine, angeniambia.
Yes.
Na ndio hiyo time yote nikutafute nianze kumtrack mpaka mahali alikuwa na huyo mwanamke. Angetaka kuniambia kweli, si angeniambia? Angeniambia, I wouldn't have even called you.
Unajua hapa yeye ndiye hataki kuelewa.
My friend, my friend, mimi wacha sasa niseme kwa yes.
You're still playing us for a fool. Wewe unatubeba ujinga wewe.
No, no, no.
Just prove kwa huyu mwanamke kwamba bado unamuhitaji na unampenda na unamheshimu.
Ah, haiwezi.
Yes.
Nimesha kuambia and I'm here again saying kuna kitu uelewi.
Yeah.
Unajua uelewi part yangu ya huwezi fika kwa ndege hivi, nimekupata uko na mtu sijui, juu sikuwa najua Masai.
Asitawahi kukuelewa. Siwezi kukuelewa, Shevan. I can't.
Unaona?
And I never hid him from you.
Sikia.
Ningetaka tunge place hidden cameras. Wewe uongo ama ukweli?
Ngoja kidogo tu niongee.
Kweli.
Tungetumia hidden wewe.
Unajua nipei chance, unipei chance niongee.
Wewe, wewe, wewe.
Ile kitu iko Masai, si umeniita hapa ndio tuongee.
Staki, yani usinipandishie wewe.
Yes, ndio maana at least tupate suluhisho hapa.
Umeniita ndio tuelewane. Sasa shida gojei niongee.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ngoja tu niongee nijiexplain. Unajua venye ameshuka kwa ndege,
Yes.
Ha.
nimempata na nani? Na wewe Masai.
Yes.
Singeanza kumwambia hapo hapo ati by the way kuna mtu nataka umeet ako kwa nyumba. Unaona?
So kwa rooms.
Haya, hiyo nyumba yenye nilimpeleka, anaweza kuambia it's a very nice place.
Yes.
It has the Nairobi view yote. Unaona? It's a very, ilikuwa kama a retreat, a vacation, unaona?
Ha.
So nikamwambia, and this was my plan so that after she's done with the vacation, juu obviously unajua huku amekaa for long, so that I can introduce her to Halima. Unaona? So that we can have a sit down and we know how we are going to live as a family.
Yes.
Unaona?
So you blocking my number, my calls?
Hapa
So hata kama niko vacation, mbona simu yako haikuwa ina go through?
hapana. Hapana, hata wewe unajua simu yangu imekuwa na shida.
Ah, wewe.
Unaona? I had to buy another phone.
Wacha acha kunibeba ujinga, acha kubeba Wakenya ujinga, acha kubeba Masai ujinga.
My friend, my friend, fanya hivi. The only thing nataka from you, yeah?
Ah.
Just prove to this lady kwamba you are now kneeling down for her like you just want to, you deserve that the msamaha.
Unaona? Na umeprovia kwamba hii maneno mengine unazungumza mara umeachana na hiyo mrembo, prove kwamba kweli umemwachana na yeye. Ndio sasa hata yeye mwenyewe mahali yako hapa aseme kwamba unajua wanawake ni watu ambao wanaweza okay, tunakoseanga sometimes, lakini mweleza ya kwamba kweli hiyo maneno nimeachana, no proof, na ukuwe unasema kutoka ndani ya moyo wako.
The only thing, Masai, I can say, because honestly, this is coming from a heavy heart.
Yes.
Penye tumetoana na this girl here, it's far. Unaona? And I take full responsibility of that I messed up.
Yes.
Unaona? Kwenda kutafuta Halima, it is my fault, si yeye. Uliona venye kulienda mpaka hiyo vita and all that. It was unnecessary. Unaona? Of which I also feel it was necessary juu lazima tu angereact juu hakuwa anajua.
Yes.
Ile kitu iko tu, na mi naomba tu. Naomba tu we put it behind us, we move forward, because honestly as we are speaking, and I'm saying this for the third time kwa hii meeting, I've already done with that Halima. Unaona? Halima, honestly speaking, she does not add value compared to how this girl adds value to my life. Unaona? When it comes, hata we unajua una focus tu na money wise.
Pesa ni tamu.
We are not focusing on money wise, eh?
What are we focusing on?
Nimekuambia when we talk about us, nikikujua you had nothing. Unaona? So if you had nothing at the time, basi singe focus na wewe if it is all about money. Unaona?
Sasa nilikupea pesa ikakumeesha kiburi.
Nikikwambia if you are not adding value, sikiza. Nikikwambia if you are not adding value, if you are not, hakuna mambo, mi hakuna mahali nimejiita cute.
Ukapandisha kiburi ukajua sasa we ni mcute. Yeah, back then haukuwa unajitambua. Back then ulikuwa unakaa chokora kwa streets.
Unaona?
Saa hii nimekuosha, umeng'ara. This is when you now realize sasa we unakuanga mali safi. That is when you now go out kufanya ujinga.
Melanie. Melanie, Mena.
Unajua, mi najaribu kujiongea.
Yes.
You honestly, I want this to be something that we are moving past.
Yes.
Unaona?
Shevan, there's no future for us. Hakuna.
There is a future.
Haiwezi. There's no.
Juu, I'm telling you, I've already done.
Hakuna, it's a no.
I'm already done.
There's no future.
Look, kuna watu kama Solomon hata kwa Biblia na nilikwambia, hao watu walikuwa na 3 sijui 1000, unaona?
Hakuna. Sasa simtaki. Kama wewe ndio Solomon, sikutaki.
Hapana,
I don't want you, sikutaki.
Melanie.
I've already gone past that and I
Yes.
No, no.
want us to be just us two, like ilikuwa kitambo.
There's nothing like us two.
Unaona?
There's none. Hakuna.
Melanie, mimi nafikiria kwamba kwa kweli
Hakuna.
Sasa hata uliniita na unaona hata hataki kunisikia.
please.
Ha? Na mimi najaribu kumwambia.
Unajua mimi kitu najua, I know ladies.
Kama anataka hata tuite huyo Halima, tunaweza muita akuje hapa kuambie.
I know ladies.
Kama hata nilimwambia I'm done with her. I don't want anything to do with her. Unaona? Because honestly, looking back, you are the only reason that I'm where I'm at. Unaona? Because of the love that you gave me, because of how you loved me. Unaona? Venye tu umesema, okay, huwezi niita ati nilikuwa chokora venye ulinipata, lakini we've come from somewhere. Unaona, it's a milestone.
Then mbona ulifanya hiyo kitu ulifanya?
And I take full responsibility.
Shevan.
I take full responsibility for that.
Why would you do that?
Unaona? And I'm very sorry that I messed up. Unaona? Lakini ile kitu tunasemanga ni kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa.
Kurudia rudia, kurudia rudia, kurudia rudia ndo
Oh, and how do I trust you?
Exactly.
mbaya.
Unaona?
Eh.
Na mimi umenipata once na nikakwambia hutainipata tena, and it's something I'm willing to nimejiosha hivi. I'm done.
Melanie kweli amejibonga. Na kweli hata Biblia inasema kwamba aombaye Mungu msamaha kwa dhati asamewe.
Tafadhali.
Na kumsamea, kutasamea your man ni kwamba naona mwenyewe ameconfess, amesema anaweza taka huyo nani Halima akije. Halima akikuja aseme mbele yake hapo, aseme kwamba mimi na Halima atu sasa hakuna mapenzi, na atoe ndani ya roho yake na prove kwamba kuanzia leo mimi na Halima we are done.
Ah, Masai, mimi hata sitaki kuona mwanamke mbele yangu.
Huh?
Sitaki.
For
Lakini maana
Sitaki.
clarification tu.
according to
For clarification.
Unafikiria nimekubali ukuja hapa sasa niko willing kuonana tena na nyinyi tuanze na hizo vurugu? I'm too busy for that.
Hakuna vurugu iko hapo. Ile kitu iko tu ni una clarify what I've said.
No.
Unaona?
Hiyo ni yenu.
Of which I've already told you I'm done.
Mwana mkamalizania huko venye mlianzania.
No, nilishamalizana na yeye. Ile kitu tu anakuja hapa ni akuonyesha au confirm because you don't believe me and I trust and I feel you na understand kwa nini unitrust.
I don't. Ah ah.
lakini
Unaona?
Aki siezi.
mi kitu nataka tungefanya namna hii.
Ai.
Ukituangia Halima mtambo usimwambie nani ako pande hii. Unaona? Na hiyo tunaweza ifanya hata kesho. Wewe tunaweza sahii, najua pia mambo ni mingi, pia anaweza kuwa labda anakimbia kwa ofisi kidogo kupanga panga mambo yake ya kazi. Sasa mimi nafikiria kwamba kesho tufanye aje? Kesho tukamatane na Halima.
Na mali tutakutana hata kama ni na pande hii, tufanye namna gani? Uprove mbele ya Melanie kwamba wewe na Halima you are done. Bas, that's the only proof huyu mrembo anaweza aka yes.
Masai, unaona hata tu kwa serikali unaweza ukacommit crime uende ndani, sawa?
Yes. Yes.
But the state can still forgive you, si ndio?
Yes.
But your file will always be there. Wacha nikwambie, yenye next time you commit the same same crime, ile file itafunguliwa tena, okay? And you'll have to repay for that one pia. Wacha nikwambie siku hii ya leo, so hata leo ukiniomba hiyo msamaha, naweza kuwa willing just like the state to forgive you, but I can never forget. Sasa how do I trust you again? How?
The only thing we are going to do, I'm just going to work on my way in getting your trust.
You will forever be a criminal in my face.
Hapana. Ona, kosa si kosa, na narudia tena, kosa ni kurudia kosa. Umenipata na nika clarify na nikasema I take full responsibility for it. Ile kitu iko, I will never, and I mean I will never again put you in such a state where you have to feel like you are not loved ama hauko cherished. Unaona?
Mnanipigia kelele na maneno ya love. Wacha nikwambie the reason as to why I'm here listening to you. Ni kwa sababu ya heshima yenye niko nayo kwa Masai. Na secondly, ni kwa sababu ya documents. That is why niko willing kukaa hapa. Haikuwa nikuone, sitaki mapenzi yako, I'm done with you.
What?
Masai, the documents.
Yes.
That is why I'm here.
My friend, mimi nafikiria kwamba tufanye hivi. Kesho, mimi na promise. Kesho mimi ndatenga muda. Ndatenga muda na mimi nataka tukutane pande hii tu. Sitaki tukutane mahali pengine, ulisema kwako hutaki tukanyage na hutaki akanyage kwa hiyo nyumba.
Simtaki.
Yeah. Sasa ndio kasema tukutane mahali, ndio nikatafuta mahali tukasema acha sasa tukae hapa chini tufanyaje, tuelezane. Sasa mimi nafikiria kwamba kesho wewe bonga na huyo mrembo. Uniambie ni saa ngapi tutakutana, akije basi wewe mwenyewe confess. Ukisha confess, mimi kutunajua I know ladies. This lady, she is very ready to forgive you. Na maisha yasonge mbele. Yeah, that's the thing I can assure you with that. So mfanye hivi, kesho tutakutana, nitakudungia mtambo.
Masai,
Yeah.
on one condition.
Yes.
Niko willing kusikiza hizo ujinga zote zenye atakuja ongea hapa, hiyo matope yote, takataka yote na huyo mwanamke wake mwenda wazimu.
Yes.
On one condition, that anikubalie ni review files zote za biashara, files zote, documents zote nataka tu kuzipitia nizione. Is that okay?
Yes. Wewe ndio unafaa ku.
Only that one condition.
As long as Halima amekuja hapa na mkasikiza na ukaona yenyewe I'm done with her, then haina shida.
Na usinichezee Sheva, nataka papers zote niwe uko nazo please.
Unaona? Haina shida. Hiyo ni kitu tunaweza nini? Tunaweza panga. Haina issue.
Haina shida.
Eh.
So my people, my friend, my supporters, mwangalia kwamba vile mambo yanaenda. Mimi natakanga kwamba nikimaliza kitu nataka kupata conclusion, na vile mnavyoangalia mambo unaona si mzuri na si mbaya. Kwa hivyo tunaendelea kuelezana, na jamani, nimewaambia kwamba kesho tutakamatana, sababu najua shughuli ni mingi. Mela anataka kukimbia kwa ofisi kidogo kuangalia mambo yake ya kazi. Kwa hivyo by tomorrow najua kwamba ile ambayo tutazungumza mtaona pale, na nitahakikisha kwamba kila kitu iko sambamba. So my friend, continue subscribe to my YouTube channel Masai Kumbuko. Till next time jamani, mimi nawapenda sana. Shukrani kwa support. Salute.